Ni kesi namba 53 ya mwaka 2022 ambayo imeendeshwa katika mahakama ya hakimu mkazi Lindi chini ya hakimu Consolata Singano, na hii ilikuwa ni kesi ambayo inamkabili Omari Mohamed dhidi ya Jamhuri, na inaelezwa kwamba bwana Omari Mohamed yeye alitenda kosa hili katika kijiji cha Nangaru hapa manispaa ya Lindi, ambapo alikwenda nyumbani anakoishi mgonjwa huyo wa akili ambaye ni mtoto mwenye umri wa miaka 9, kukuta mama yake akiwa ameenda katika shughuli zake za kilimo, ndipo akavunja mlango na kuingia ndani na kuchukua kiroba na kisha kufanya ubakaji huo, na ndipo mama mzazi akasikia kelele za mtoto wake akiwa analia, akarudi nyumbani na kumkuta mtuhumiwa akiwa tayari anatekeleza kitendo hicho, na akimtazama mtoto akakuta anavuja damu kwa wingi katika sehemu zake za siri, ndipo akaita majirani na wakafika wakamfungia ndani kwa ajili ya kufanya taratibu zingine. Lakini hata hivyo Omari Mohamed alitoboa paa la nyumba na kuruka upande wa pili na kisha kutokomea kabisa kijijini hapo. Ameketi katika maeneo mengine kwa takribani miezi 2. Kumbe jambo hilo lilikuwa limewakera mno wanakijiji, na mara baada ya kurejea akahisi ya kwamba sakata lenyewe litakuwa tayari limekwisha kwisha, lakini hata hivyo wanakijiji wakamkamata na kumpeleka katika mamlaka husika, na ndipo basi akafikishwa katika mahakama hii. Baada ya kusikiliza pande zote mbili, ndipo hakimu Consolata Singano akasema ya kwamba kutokana na umri wa mtoto kuwa miaka 9, lakini ugonjwa wa akili na jinsi tu mtoto mwenyewe alivyo, mahakama imemkuta na hatia mtuhumiwa na akaamuru kwenda jela maisha. Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.